Bwana, asante sana. Kumekuwa na maswali mengi sana kwamba kuelekea kwa dabi ya Kariakoo, watu wengi sana wamekuwa wakijiuliza maswali mawili tu. Yupi ambaye ataweza kuchanga vizuri karata zake na kuweza kumgaragaza mwenzake? Sasa kumekuwa na hoja nyingi kwamba Simba wanasema kutokana na mara hii kujipata kwa asilimia kadhaa wanaenda kumgaragaza Yanga. Haijalishi rekodi zinaonyesha mara tatu mfululizo wekundu wa Msimbazi Simba wamekuwa wateja kwa Young Africans. Kwa hiyo hii kidogo imewafanya mashabiki wa Yanga kuwa wababe zaidi, lakini vile vile pia mashabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba kuwa wanyonge. Lakini katika mechi ya kimataifa ambayo Simba hivi karibuni walicheza na ile Tripoli ya Libya kule, walionekana Simba ni wengine kabisa. Wamekuja katika wakati ambao unaonekana ni kama ile Simba ya miaka kadhaa iliyopita tulikuwa tunawazungumzia kina Clatous Chota Chama akiwa katika ubora wake, Meddie Kagere MK14, pembeni kuna John Bocco, lakini vile vile kuna Chris Mugalu, lakini ukishuka pale katikati pia unakutana pia na kina Ali Bwalya pia wanatandaza upendo. Kwa hiyo Simba ilikuwa bora sana, na wakati huo kama tunakumbuka vizuri, Young Africans alikutana na Simba katika FA akachezea bao 4-1 pale kwa Mkapa Dar es Salaam. Watu wengi walijiuliza maswali mengi sana kwamba ubora wa Simba umeenda kuiadhibu Yanga mabao mengi kiasi hiki. Watu wakasema oh yes, hakika mambo yamekuwa mazuri. Sasa kuelekea katika dabi hii, Simba kama Simba kidogo wanakuwa na tempa ya chini kwa sababu mechi tatu mfululizo wamepoteza. Tena katika hizo mechi tatu pia kuna wastani mkubwa wa mabao wamepoteza. Kuna msimu ambao wamepoteza kwa goli takriban goli 7-1, yani walipigwa goli 5-1 alafu akaja kupigwa pia goli 2. Kwa hiyo unaona kwa namna gani Simba wamekuwa wateja. Lakini ukizungumza na mashabiki wa Simba safari hii wanasema Simba imekuja kwelikweli, kutokana na jinsi ambavyo kina Ahoua wanavyocheza, lakini vile vile wachezaji wa kina Debora wanavyocheza na Leonel Ateba anavyocheza. Wengine wakaenda mbali wakasema pengine kama angecheza mchezaji huyu Elie Mpanzu, basi ni wazi kungekuwa na maswali mengi sana kwa ukuta ule wa Young Africans kuweza kuwazuia. Yani Elie Mpanzu angewapa maswali makubwa sana safu ya ulinzi ya Young Africans. Kwa mfano pale kuna beki hatari sana, yupo beki hatari sana ambaye wanamtaja wanamuita Ibra Bacca, ambaye huyu Baka anaonekana na ubora mkubwa sana, anakimbia, ana slide, anasambaza upendo. Lakini vile vile yuko bwana mdogo Dickson Job, kimo chake hatishi kwa kimo, lakini anatisha kwa mikimbio yake, jinsi anavyokimbia. Alafu pia yeye kabi sana kwa kutumia nguvu, lakini badala yake amekuwa akikaba kwa kutumia brain. Wengi wanasema akili, maarifa, ana uwezo mkubwa sana. Kwa hiyo kama angecheza Elie Mpanzu angewauliza. Lakini sasa kuelekea katika dabi ya Kariakoo anakosekana Elie Mpanzu, ila wanampata mtu Leonel Ateba. Na juzi waandishi wa habari katika maswali kadhaa ambapo wamemhoji wakamuuliza Leonel Ateba, vipi ile safu ya Young Africans, safu ya ulinzi unaweza kuifungua? Alichokisema akasema, mimi sihitaji majina ya wachezaji wa Young Africans wala sihitaji profile yao, ninachojua nitakuja kuifunga Yanga. Na hii wakati tunazungumza jana na mashabiki wamesema kauli ya Leonel Ateba pengine angefunga mdomo, kwa sababu mabeki wa Young Africans ni mabeki wenye kisasi zaidi, pengine watamnyima hata mikimbio yake, watamnyima hata sehemu ambazo atakuwa anashindwa kusogea hapa na pale, ili kuonyesha ubora wa Yanga. Sasa sisi katika matangazo haya tunasema acha mzani ubalance, siku ifike dabi ya Kariakoo ipigwe, alafu tuone, kwa sababu ukiwatizama Young Africans wenyewe walivyo sasa hivi wanaongezeka Clatous Chota Chama ambaye hivi karibuni alikuwa ni kipenzi kikubwa cha mashabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba, lakini yupo pia Aziz Ki Stefan ambaye huyu hata akiwa mbali ya goli anafunga, ana nguvu zaidi miguuni kuliko ambavyo unaweza ukamtizama. Lakini mbali na huyo, Zuzu Pacome ambaye yeye kasi yake kubwa, yani silaha yake kubwa ni kasi, anakimbia, anatoa asisti, anafunga. Lakini ukirudi nyuma kuna Yoyo Kwasi. Yoyo Kwasi huyu wanasema ni yule ambaye amezaliwa huku miguu yake imekaa kama kijiko hivi. Sasa wengi wanajiuliza tangu tumboni mwa mama alikuwa kijiko? Manake amekuja huyu kijana mguu umepinda namna hii, lakini kupinda kwake kumbe ni kwa sababu ya kufanya mambo makubwa sana aweze kuwateketeza wapinzani. Sisi tunasema tusubiri tuone, tunabaki katikati. Manake tukisema Yanga atafungwa ama Simba atafungwa tusije tukaumbuka.
Tukuachie swali wewe shabiki wa matangazo haya, kuelekea katika dabi ya Kariakoo, unafikiri nani anakwenda kuteketea? Je, ni Simba italipa kisasi ama Yanga itaendeleza ubabe wake na Simba kuwa wateja? Baki nasi katika matangazo mengine ambayo yatafuata. Ndio.